Cha utii. Mimi Edward Jonas Mpogolo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Edward Jonas Mpogolo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya ukuu wa wilaya ya Ikungi na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Edward Jonas Mpogolo naapa kwamba katika kazi yangu ya ukuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika ngazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Edward Jonas Mpogolo ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Nitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Tumehudhuria katika hafla hii ya kiapo cha mkuu wa wilaya kwa ndugu yetu kwa Mheshimiwa sasa Edward Mpogolo. Ninawashukuru sana na kipekee ninampongeza sana Sana Mheshimiwa sasa mkuu wa wilaya Edward Mpogolo. Hongera sana. Nashukuru sana kamishna wa maadili. Na maadili ndio usalama wetu. Kuwepo kwako wewe hapa ni hakikisho kwamba kiapo hiki kimekamilika. Nakushukuru sana. Hiki ni kiapo, na kiapo ameapa mkuu wa wilaya Edward Mpogolo ambaye sasa ni mkuu wa wilaya ya Ikungi. Ninakukaribisha sana Ikungi. Wewe ndiye mkuu wa wilaya ya Ikungi. Ikungi iko ndani ya Singida, na Singida yetu ni njema na ni njema sana. Najua utafurahi sana kufanya kazi Ikungi katika ngazi hiyo yenye dhamana na heshima kubwa. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kukuteua wewe ili uje uongeze nguvu katika timu ya serikali inayofanya kazi na kutumika Ikungi. Sifa na ubora ulivyo navyo ambavyo na Mheshimiwa Rais ameviona na anavifahamu, tunataka sasa vionekane katika utumishi wako Ikungi na vidhihirike katika ubora wa maisha ya wananchi wa Ikungi.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Dr. Rehema Nchimbi, Kamishna wa maadili, ndugu waandishi, wageni waalikwa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya mpaka leo hii na kupata nafasi ya kuteuliwa. Hivyo basi namshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuona nami naweza kupata nafasi hii ya kumwakilisha katika eneo lake la utawala la Ikungi. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, naomba nikuhakikishie leo hii umenikabidhi ilani, umenikabidhi katiba, umenikabidhi kanuni. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitaenda kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi wa Ikungi na mali zao zote. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na kuhakikishia nitaenda kusimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi aliyeinadi Mheshimiwa Rais mwaka 2015 na ahadi alizozitoa kwa wananchi wa Ikungi alipofanya mkutano wa hadhara, na ahadi mbalimbali ambazo viongozi wetu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na viongozi wengine wamezitoa kwa wananchi wa Ikungi. Nitaenda kuhakikisha nazisimamia ili ziweze kutekelezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuwahakikishia wananchi wa Ikungi tutaenda kushirikiana na halmashauri kuisaidia halmashauri ili kuweza kutekeleza hizi ahadi zote. Ni lazima kuwe kuna makusanyo bora, kwenda kuhakikisha halmashauri ya Ikungi inakuwa na makusanyo bora ili kuweza kutekeleza ahadi zote zilizotolewa. Sina la kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nikiwa na maneno ya kusema, kwa maana yake nitakuwa nisema nilijiandaa kwenye nafasi hii. Nafasi nimepewa kwa kushtukizwa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tuna maendeleo yetu ya maandalizi ya Mwenge wa Uhuru katika manispaa yetu, jiji letu la Dodoma. Jana ndo napata taarifa hiyo, lakini ninachoweza kukuhakikishia, sitakuwa na maneno mengi, nitakuwa naishi site. Kule site ndiko rekodi yangu inaweza ikapatikana. Kule site, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndiko nitakapopata nafasi ya kusikiliza malalamiko ya wananchi. Kule site, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakapoweza kupata mahitaji halisi ya wananchi. Kule site, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndipo nitakapoweza kujua nini hasa hitaji la wananchi kuhusiana na swala la ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakuwa unanikuta site. Karibu sana site, karibu sana Ikungi. Nakushukuru sana. Na mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninatoa faraja zangu za dhati. Faraja kwa kuwa wewe ni mama yangu, umekuwa mwalimu wangu, umekuwa mlezi wangu kwenye siasa, na leo hii nafarijika katika mwelekeo mpya ninapata wewe kuwa kiongozi wangu. Tutakusaidia kwa sababu jukumu letu sisi wakuu wa wilaya ni kukusaidia mama mkuu wetu wa mkoa. Jukumu letu ni kusaidia halmashauri zetu ziweze kufanya kazi vizuri. Nitakusaidia kwa uwezo wangu wote, ili kwa pamoja, kama ulivyosema, kwa umoja wetu tutakuwa tumefanya ahadi za Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Mkuu.